DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Vyama vya Afrika Kusini hii leo vinajadili mpango wa kuunda serikali ya mseto huku Rais Cyril Ramaphosa akitoa wito kwa vyama vyote kufanya kazi kwa pamoja baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu kushindwa kutoa mshindi wa moja kwa moja. Chama cha Ramaphosa cha African National Congress ANC kilipata asilimia 40 ya kura, kiwango cha chini zaidi kuwahi kutokea tangu kuanza kwa demokrasia mwaka 1994, na sasa kinahitaji kuungwa mkono na vyama vingine ili kutawala. Ramaphosa amesema wakati Afrika Kusini ikijiandaa kwa utawala mpya wa kidemokrasia, pande zote zinahitaji kufanya kazi pamoja ili kuendeleza kazi na kasi ya mageuzi, ukuaji wa uchumi na mabadiliko. Chama cha ANC tayari kimedokeza kinataka kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kundi pana la vyama vya upinzani kuanzia mrengo wa kulia hadi mrengo mkali wa kushoto. Jaji Mkuu Raymond Zondo ameandika katika agizo lililotolewa leo Jumatatu kwa vyombo vya habari na Wizara ya Haki kwamba bunge jipya lililochaguliwa litakutana kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa tarehe 14 Juni mwaka huu. Mogadishu. Mapigano makali kati ya koo mbili katikati mwa Somalia yamesababisha vifo vya takriban watu 55 na kujeruhi wengine 155. Haya ni kwa mujibu wa wakazi na maafisa wa afya katika taifa hilo la Pembe Afrika. Kulingana na Farah Nur, mzee wa ukoo na mkazi wa Harale, mgogoro kati ya koo za Dir na Marihan uliibuka siku ya Jumamosi huko Abukwak na mji wa Herale walikozozania ardhi ya malisho na maeneo ya maji. Wafanyakazi kutoka hospitali ya Herale, Abduwak na miji mingine miwili karibu na hapo walithibitishia shirika la habari la Reuters kuwa walihudumia wagonjwa 115 waliojeruhiwa katika mapigano hayo, huku wakazi wakiongeza kuwa waliofariki kutokana na ghasia hizo walizikwa mara moja. Ahmed Shire Fagle, mshauri wa usalama kwa mkuu wa eneo la Galmudug, amesema wanaamini kuwa Al-Shabab ilihusika moja kwa moja na tukio hilo alilolitaja kuwa la ajabu, kwani koo hizo zimekuwa zikishirikiana kama ndugu na kufanikiwa kulitokomeza kundi la Al-Shabab kutoka eneo la Galmudug. Dar es Salaam. Wanaharakati nchini Tanzania bado wamekosoa sheria mpya ya uchaguzi zilizopitishwa hivi karibuni na bunge la taifa hilo la Afrika Mashariki, wakisisitiza kuwa uchaguzi mmoja utakaojumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, taasisi ya Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA iliitaka serikali ifanye mabadiliko ya katiba, kwani kufanya chaguzi hizo kwa nyakati ni kuingia gharama zisizo na misingi. Mkurugenzi mtendaji wa JUKATA Bob Chacha Wangwe ameiambia DW kuwa licha ya serikali kuonyesha utashi wa kisiasa na kufanya mabadiliko ya sheria, bado kuna mapengo yanayochangia uminywaji wa demokrasia. Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Na hatimaye Kampala. Mwanaharakati wa mazingira nchini Uganda ambaye anapinga mradi mkubwa wa mafuta unaoongozwa na kampuni ya Ufaransa ya Total Energy, Steven Kwirikiza ameachiwa huru baada ya kuwa kizuizini kwa siku 5. Mkurugenzi wa taasisi ya usimamizi wa mazingira Samuel Okuloi, ambaye ni mwajiri wa Kwirikiza, amesema walimpata mwanaharakati huyo kando na barabara huko Kenjonjo, takriban mwendo wa saa 5 kwa gari magharibi mwa mji mkuu Kampala. Okuloi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mwanaharakati huyo amemwambia kwamba alipigwa na maafisa wa jeshi na sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Kampala. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.